Yaani kama umeshapitisha eka mkubwa, mambo ni mazuri kabisa.
Usio na wasiwasi Frank, mimi nimepitisha 100% plus.
Hivi kwani mbona kwa hivyo?
E bwana, leo ndani ya Jua Kali tunapata kuona Frenki na Thomas wakiwa wameketi kwenye meza moja, na leo tunaona Frenki akizungumza na kusema kwamba kama wewe kaka mkubwa umelipitisha, basi mimi sina pingamizi. Na leo tunaona Frenki akiwa anamchekea adui yake bila kujua. Na je, unadhani ni kitu gani ambacho wanaongea watu wawili hawa? Lakini tukirudi katika upande huu tunapata kuona Luka leo akiwa na mpenzi wake na akiwa anamuuliza, kwani wewe Femi unanichukulia mimi kama nani kwako? Kwani sielewi unanichukulia mtu wa namna gani? Lakini tukija kwa Femi tunaona anazidi tu kuhuzunika na kuona kama kitu hiki hahitaji kumwambia Luka. Na je, unadhani atamwambia au atamficha? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kuona kwamba leo Vivian akiwa anaongea na mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Maria, na akiwa anamwambia kwamba baba wa watu umemjaza na omba uende kaongea naye hata mara moja. Lakini pia nimeona inawakumbusha kitu kidogo kazuri sana. Leo tunapata kuona Thomas akiwa ametulia na akiwa ana mawazo mengi sana kuhusiana na penzi lake kuhusu kwa mwanamke wake ambaye tunamjua kwa jina la Maria. Lakini leo ninawakumbusha kwamba kama mna kumbukumbu, Thomas ashawahi kumpigia tena simu mwanamke huyo na kumwambia wanahitaji wakutane ili kuzungumza maswala ya maisha yao. Lakini tukirudi tena katika upande huu tunapata kuona mambo yanazidi kutaradadi. Na je, unadhani mambo yatakuwa vipi katika series hii? Maana tunaona mambo sio mazuri. E bwana we, sio poa kweli kabisa. Lakini leo tunapata kuona kwamba mambo huku tena yamebadilika. Tunapata kuona Vivian akijibiwa na kuambiwa, bwana usinilazimishe, kwani mimi sio lazima niende kwa huyo mtu na sihitaji tena. Lakini tukirudi tena katika upande huu, leo tunapata kuona Mama Luka akizungumza na mwanae na kumwambia kwamba hata yule rafiki yake nilipozungumza naye, naye alisema kila alipokuwa akimuuliza Femi kuhusiana na hilo swala, yeye alikuwa ni mtu wa kulia tu na sio kuzungumza kitu chochote. E bwana, unadhani ni kitu gani ambacho Femi hahitaji mtu yoyote akijue? Lakini pia ninawakumbusha ka kitu kidogo. Leo tunapata kuona Thomas tena mambo ambayo aliyahitaji kutoka kwa Stella yamevurugika. Na je, unadhani atachukua maamuzi gani? Kwani tunamjua Thomas ni mtu ambaye ana maamuzi ya ghafla. Lakini tukirudi tena katika upande huu, leo tunapata kuona Maria akimjibu na kumwambia, bwana mimi siwezi nikaenda tena kwa huyo mtu, lakini pia sihitaji tena kuenda, kwani naona mambo yangu yanaweza yakaharibika. Lakini tukirudi tena katika upande huu, leo tunapata kuona Luka akizungumza na kusema kwamba yaani shida Femi kinachomfanya na kwa vile anashindwa kuniamini kabisa, wakati mimi ninamwamini na pia nampenda sana mpenzi wangu na sihitaji kuachana naye. Lakini tukirudi katika tena upande huu, tunaona mambo yanazidi kusonga mbele, na leo tunaona Maria akiwa anaongea na mwanadada ambaye yeye anahitaji wapenzi wawili ambao ni Thomas na Maria wapate kuwa pamoja. Lakini sisi tunajua kwamba Maria na Frank ni wapenzi na ambao wanaishi katika nyumba ambayo ni moja. Na je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona mambo yanazidi kutaradadi na mambo yanazidi kuwa mambo na viji mambo ndani ya mambo. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya. Na hapo pia niseme asante sana kwa wale wote ambao mnanifuatilia.